Kabla ya kumjaji mtu, fikiria umekuwepo kwenye maisha yake kwa muda gani. Inawezekana kile unachokijua kwake ni sehemu ndogo sana ya mambo mengine ambayo yanamuelezea yeye ni mtu wa namna gani. Ukikutana na mtu baada ya kuachana naye tangu mlivyokuwa shule miaka 10 iliyopita, usitegemee sana kukutana na aina ile ile ya mtu. Inawezekana yuko kwenye ukurasa mwingine tofauti kabisa wa maisha yake. Mtazamo huo huo unatakiwa kutumia unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza. Urafiki wa miezi miwili hauelezei kila kitu kwenye miaka 25 ya mtu ambaye mmekutana na kuwa marafiki. Kwa hiyo commitment yoyote ambayo unafanya na mtu, iwe ya kazi, iwe ya biashara, iwe ya mahusiano, inabidi isiishie kuzingatia kile kipindi tu ambacho umekuwa na huyo mtu. Hilo ni eneo tu la kuanzia, na baada ya hapo itafute historia. Na usishangae ukija kugundua baadaye kwamba historia ilikwambia machache na mengine ikayaficha. Kuwa makini, inawezekana unachokiona kwa macho usingependa kusikia kama ungesimuliwa.